Karibu mtazamaji wa Tukujuze Online TV. Hii ni Tukujuze Online TV na mimi ni Ahmad. Ebana, leo nimekuja na kapo. Kapo yenye vioja, kapo yenye kufurahisha, kapo yenye kusisimua na yenye kupendeza hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ebana, hii ni iftar kwa ajili ya watoto yatima. Datuu amekiwasha bana. Amekiwasha na ameweza kumpigisha vibaya sana kaka yake kwa wifi yake. Amemchadidia na kumchongea, amepigwa live bana, amepigwa mdomo wote kwisha. Hebu muona kwanza.
Umekuja naye makusudi, mmepanga mnisaliti leo. Sasa muulize kakako kwa nini hajaja na wewe? Kwa nini kaja peke yake? Kwa nini kaja peke yake? Kwa nini?
Anaenda kuacha uangalie hondo mwenyewe bana. Nini kimejiri na nini kimetokea mwanzo mwisho katika video hii.
Kipindi zake kwamba hauko unaweza kuburudika kwelikweli kabisa. Tuwe na watoto wetu
Kivuruge. Lakini hiyo ambazo sipendi yule mwanamke anaongea. Sitaka awepo hapo kwa sababu atakayeongea sio mimi. Ahlan, kitu ambacho nimekifanya kwa afya ya watu wawili kwa sababu sijaweza
kuzuia vurugu.
Na nimekuja mimi peke yangu. Nataka nikimwemwae niangalie kama naweza nikapata
Kuna mtoto.
Sasa kutokana na mimi sipendi.
Ulikuwa unazungumza nini nakwambia?
Hapana.
Rejea ulichokuwa unaongea.
Nasema mke wangu.
Njoo. Njoo. Sogea huko mbele. Nataka kila mmoja akuone. Wewe unajua kusemaje wewe? Kama unajua kusema njoo useme mbele. Endelea kusema.
Nakupenda.
Endelea kusema ulikuwa unasema nini hapa?
Nasema nakupenda.
Sisi tuna nini? Unapenda nini?
Sasa wewe ndio ndio sana.
Useme, mbona hauniambia kama unakuja?
Nakupenda.
Mbona hauniambia kama hapa unakuja?
Mimi sababu ya kuja hapa nataka kusurprise kuambia watu wanaokuja hospitali na mayatima au ndugu zetu kuwa nampenda mke wangu. Unaona nini?
Kwa kuwa nini?
Hapana.
Unajidai kwa kuwa nini?
Hapana, nakupenda mke wangu.
Kwa sababu ndio ulikuwa hujaongea.
Ah, siwezi.
Wewe sio unasema sasa hivi vuruga.
Siwezi kusema hivyo. Basi
Unaniuliza mimi? Kama ungekuwa unajua umuhimu wa Datuu usingemchukua hapa pamoja naye.
Na kuja
Naishi naye vipi? Unajua nyumbani tunapoishi mimi na Datuu, wewe inakuwaje unaondoka hapa unaondoka naye Datuu? Si umeniacha mimi peke yangu?
Utakukera.
Utakunikera ni wewe ndio ulianza kunikera na mimi ndio naendeleza.
Taratibu taratibu.
Pamoja haiwezekani
Tule pamoja basi. Hebu kwa sauti.
Umekuja naye makusudi, mmepanga mnisaliti leo.
Nakuka.
Sasa muulize kakako kwa nini hajaja na wewe? Kwa nini kaja peke yake? Kwa nini kaja peke yake? Kwa nini?
Leo unataka nini? Unataka nini?
Wewe sehemu kama hii watoto mashallah, watu wazima wale pale, unakuja peke yako kwa sisi nyumbani tuache na nani?
Basi. Basi basi.
Tusemeshane TV.
Basi. Ah.
Tusemeshane TV.
Basi. Sawa. Hebu jitambulishe kwa watu wangu kidogo. Hebu jitambulishe.
My name is Fatma. I live at Manyanya. Unajua wenzangu hapa hajui mzungu kama mie. Najitambulisha kwa Kiswahili. Naitwa Fatma Hamisi Suleiman. Nakaa Manyanya, yake mtu.
Haya, na mimi wifi yake mtu najitambulisha. Mimi naitwa Nana Jayara, mke wake mme, wifi yake huyo jidadi. Na niangalia jitambulisho, sio jitambulisho mwenyewe.
Msemaji wa Zanzibar anaongea sema wewe.
Una usemaje?
Mpige basi.
Wao wenyewe wanakukataa.
Asalamu alaykum. Mme. Naitwa mme, naona makofi na kwa sote tunapokuwepo. Asante sana jamani. Nirudie tena, mimi naitwa Sipeni, hii ni Super Family. Bila kusahau ni brand ambassador wa Abaya Points, ndio? Sisi tunawakilisha Abaya Points, lakini pia leo tumekuja na jambo muhimu ambapo sisi timu Abaya, lakini timu mke na timu mme na timu ya tatu tumekuja kutia nguvu hili jambo la brother wetu kabisa kipenzi Witness Wife Said kabisa, au sio? Sasa tunakuwepo hapa nahisi kuna haja ya kurudi hapa kutengeneza kila tu.
Kaka hujamtambulisha.
Yupi? Msawa na nini?
Mtambulishe. Na huyu pia yuko katika familia yetu. Huyu anaitwa Pira, kiboko ya mme na Datuu.
Sawa.
Endelea.
Basi. Tulia tutoe kwanza. Sawa. Mimi nataka nione nguvu hapa kama kuna timu tu, timu mke na timu mme. Uko tayari mapambano?
Unaanza ugombanishi hivyo.
Uko tayari? Unaweza? Basi tulie. Unaanza kazi?
Kuna mchagua jembe sio mkulima.
Aha.
Hizo naweza ndio.
Sawa. Sasa vizuri asante bwana. Tunarudi baada ya kuhitaji tuweke hapa sasa mapambano. Timu mke timu mme. Hauna